Inawezekana ndani yako kuna kitu lakini wewe mwenyewe hukijui. Kuna baadhi ya watu ikiwemo wewe, utakuta watu wakikuona au hata wewe ukikutana nao baadhi ya watu na ukiziangalia sura zao kwa ghafla au ukawaangalia usoni, utaona kuna kautisho fulani. Utaona mtu akikuangalia anaongeza kama umakini fulani hivi. Sio kwa sababu labda una sura mbaya, labda mtu kashtuka, la hasha. Isipokuwa sura yako zinaashiria kuwa wewe ndani yako kuna kitu. Kuna mwingine akikuangalia tu usoni anaweza kukuogopa. Ukijiangalia wewe si tajiri, masikini kama Al Habiby, una muonekano kama mie, lakini mtu akikuangalia tu kuna attention fulani anaiweka na utaanza kuona anaweza kuwa na hofu, maneno yake yanagongana na kadhalika. Pia kuna baadhi ya watu wengine utaona sura zao kwamba zina mvuto, Si kwa sababu wao labda ni wazuri sana, Utakuta saa nyingine hata ukiona unatamani umuone tena, unatamani umuangalie na tena, na ukimuona yuwavutia mara zote utamani kukaa naye ukimtazama. Haimaanishi kwamba labda wewe hujaona wazuri kama yeye, hapana, pana kitu ndani yake, yawezekana hata yeye hakijui. Kuna watu utasikia wanasimulia, mimi watu bwana kana mimi muda wote, anaona kama ni sifa, kumbe angeweza kutumia ile nafasi na ikamnufaisha fi dunia wal akhirah. Lakini lipo kundi jingine, watu ambao wanachukiza, yani ukikutana naye tu hana kosa lolote alokufanyia, yawezekana pengine yeye ni mtu mwema tu, shehe tu, maalim, na hana shida na mtu yoyote, lakini ukiuangalia tu uso wake unaona unashawishika kumchukia. Yaani, unaonaje sijui anitokea hapa, washawishika kumpuuza, washawishika kumdharau. Yawezekana akawa ana kitu ndani yake, na ndio uhalisia. Yawezekana hata yeye mwenyewe hakijui. Kabakia kalalamika, ustazi mimi nachukiwa, ustazi mimi na mkosi, ustazi mimi na nuksi. Kumbe waweza kukuta yuko na kitu ndani. Lakini hali zote hizi ambazo nimezungumza, za kuogopwa, za kupewa attention, za kuchukiwa na kupendwa, husababishwa na aina fulani ya ufalme ambao mtu anakuwa naye katika mwili wake, aidha katika majini. Unajua vitu vingi ambavyo tunavifanya katika maisha yetu sisi kama binadamu, huwa vinakuwa vina kusudio. Kila kitu kina kusudi. Sasa unajua mchawi ni kwamba hatujifahamu. Mchawi ni kwamba hatujifahamu. Lakini pia tunashindwa kujiishi kwa sababu hatujijui. Ukishajua nafasi yangu mimi ni hii, kiumbe wangu ni huyu, utaona namna ya kumwendo ili upate kumfaidi vizuri. Ushajua kwamba mti huu ni mrefu na mimi nahitaji kuchuma matunda ya huu mti, utajua nitafute fimbo au ni upande. Lakini utapata kuna baadhi ya wanawake pia nao wao, kuna baadhi ya mwanamke, na si mwanamke hata mwanaume, utaona kuna mtu labda anawaza muda wote mapenzi, yani anawaza ngono, subhanallah, muda wote. Hii kitu kama mtu atakuwa anawaza muda wote na yataka kufanya, pia inaweza kuwa ni moja ya tatizo pia. Ni tatizo. Tatizo kabisa. Sasa lazima mtu ujitazame, kwa nini watu wanakuchukulia hivi? Kwa nini watu wananichukulia kadha? Kwa nini watu wananipa na sijawapa? Manake we Mungu ndo kakupenda sana. Kwa nini watu wananinyima mimi nawapa? Kuna nini ndani yangu? Na pia uweze kuchukua hatua kutokana na kuishughulikia hali hiyo kwa kheri ama kwa shari. Lakini kuna watu wengine huwa wanapandikizwa harufu mbaya tena ya kimavimavi, ya kiusaha usaha. Na hali ya kuwa wenyewe ni watu wasafi. Yaani kuna mtu mwingine, subhanallah, mimi nimeona mtu analogwa, wewe unajisikia unanukia, kumbe watu wanakuona wanuka wewe kila ukipita. Lakini mimi nasema waweza kuona kwamba watu wote wako hivi, kumbe watu hawaishi hivyo. Waweza kuona kwamba watu wote wanapata mahusiano kama hayo, kumbe ya kwako ni too much, yamezidi. Kwa hiyo tujitahidi kutafuta ufumbuzi wa kila hali ambayo tunapitia kwa sababu kila jambo lina sababu. Viumbe hawa ambao Mungu katujalia, ambao wanaoingia watu katika miili yao na kuwasababishia mabadiliko fulani ya hali fulani za kimwili, za kitabia, za kiakili au hali fulani za kimaisha. Jini anataka kubadilisha hata hali yako ya muonekano, ukawa unaonekana bibi wa miaka 90, kumbe ni binti mdogo tu. Ukawa unaonekana babu, kumbe ni kijana handsome, kijana mdogo tu. Watu wanafikiria jini anaweza kuja kubadilisha hali yako ya maisha tu yakawa magumu au ukapata maradhi. Anaweza kuja kubadilisha hali ya kimwili na muonekano na mtazamo. Pia anaweza kuja kuasili akili yako. Wewe ukawa jambo ambalo ilibidi useme ndio na ndio uhalisia wa maisha, ukawa unasemaga no. Na watu wanakushangaa ulivyokuwa, yani hawakuelewi akili yako, na huyu jamaa sijui karoga, sijui kichaa. Au sehemu hapo ilibidi ulisema no, wewe unasema yes. Jini inaweza kukufanya ukajihisi wewe uko sahihi, kufanya mambo ya hovyo mbele za watu, ukitusi watu, ukitukana. Kwa hizi sababu zina mambo mengi sana, zina mambo mengi. Pia waweze kuingia katika hali ya kheri, aidha kwa kuwatafuta hao wewe mwenyewe au wao wenyewe wakakupenda. Ukapata kipato kinyume na umri wako, ukawa na elimu kubwa kinyume na umri wako, ukawa unafahamika. Kuna mtu kijana mdogo ana jina kubwa kupita hata wazee ambao wamemtangulia kuzaliwa, wamemtangulia kukaa katika mtaa. Anaweza kukaa kwenye mtaa miaka 2 au miezi, kila mtu akawa anamjua, jina lake likawa kubwa, na hali ya kuwa hana fedha, hana chochote. Haya yote ni katika bahati. Nategemeana mimi Al Habiby napewa ipi na wewe unapewa ipi. Kikubwa ni tutegemeane. Ulichopewa wewe unanipa mimi, ulichopewa mimi nakupa wewe. Napoweza kukuopoa mimi ninakuopoa, unapoweza kuniopoa mimi unaniopoa. Na huo ndio umoya, na huo ndio umoja, na hayo ndio maisha ya sawa.